Naam, mtazamaji wa Azam Sports 1, karibu katika Sports AM kama ilivyo kawaida siku za Jumamosi na Jumapili. Leo ni Jumapili ambayo inafunguliwa na mahojiano baina yetu na mmoja kati ya malegend waliotamba kwenye anga za kimichezo hapa nchini kwa miaka iliyopita. Baada ya mfululizo wa kwenye football, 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 leo tumetoka kidogo, tumekwenda kwenye masumbwi, ngumi za ridhaa. Na kama utakumbuka miaka 1970, miaka ya 80 na 90, Tanzania ilikuwa moja kati ya nchi tishio kwa kutoa mabondia wazuri ambao walitamba katika medani ya boxing ulimwenguni. Tanzania inaye bingwa ama mshindi wa medali ya dhahabu ya michuano ya majeshi ya dunia. Tanzania inaye mshindi wa medali ya dhahabu ya All African Games. Tanzania inaye mshindi wa medali ya dhahabu ya michezo ya Jumuiya ya Madola. Tanzania inaye bingwa wa medali ya fedha ya mashindano ya ngumi ya dunia. Tanzania ilikuwa ina mabingwa wababe kwelikweli katika masumbwi enzi hizo za utawala wa marehemu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tulitisha mno katika anga za kimichezo, na kama unavyofahamu mwaka huu mwezi Agasti, kuanzia Julai hadi Agasti inafanyika michezo ya Olimpiki kule Paris, Ufaransa. Enzi hizo ilikuwa ni lazima Tanzania wawe na wawakilishi katika michezo angalau miwili kama sio mitatu, na hiyo ilikuwa ni riadha na boxing. Tulikuwa tunapeleka watu huko, na japo walikuwa hawafikii kwenye level ya medals, lakini walikuwa wanakwenda angalau kwenye raundi ya tatu, wanafika huko. Kwenye michezo ya Afrika ilikuwa wakienda mabondia wetu wakifanya vibaya sana basi ni hatua ya nusu fainali, lakini ilikuwa aghalabu wanarejea na medali hapa nchini. Leo naye mmoja kati ya magwiji ambao walifanya vyema kwenye ngumi za ridhaa, namzungumzia mwanamasumbwi aliyezaliwa Machi 18 mwaka 1962 kijiji cha Kiagata, Nyamimange, Butiama mkoani Mara, kabla ya kupata elimu yake pekee ya msingi katika shule ya Kiagata. Akiwa shule alipenda kucheza kandanda na kukimbia riadha, michezo ambayo aliendelea nayo hata mtaani kwao. Japokuwa riadha, kukimbia umbali wa mita 1500 ilionekana kuwa mchezo utakaomuinua zaidi. Hata hivyo, baada ya kumaliza elimu ya msingi Kiagata mwaka 84, alikwenda Dar es Salaam kwa kaka yake William Isangura maarufu Willy Isangura, sasa marehemu, aliyekuwa bondia wa timu ya Ngome iliyo chini ya Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ. Kufika Dar es Salaam, kaka yake Willy Isangura aliyekuwa pia bondia wa timu ya taifa akambadili mawazo na kuanza kujifunza ngumi, na haikuchukua muda akawa bondia aliyowavutia makocha wengi na kuchukuliwa na timu ya Navy iliyo chini ya JWTZ pia. Baada ya mwaka mmoja wa kuonyesha kipaji chake na kufanikiwa kutoa ubingwa wa taifa, akahamishiwa kwenye timu ya Ngome na kuajiliwa moja kwa moja jeshini baada ya kupata mafunzo. Kutoka hapo akawa bondia tishio ndani na nje ya mipaka ya Tanzania hadi kufikia kutoa medali ya dhahabu uzito wa mido katika michezo ya Afrika All African Games mwaka 91 jijini Cairo nchini Misri baada ya kumpiga Ahmed Dini wa Algeria. Alicheza ngumi za ridhaa kwa mafanikio hadi mwaka 2002 alipostafu na kubaki afisa wa jeshi ambako pia alistafu mwaka 2018. Studio ni naye mstaafu Makoyo Isangura Matiku. Karibu sana.
Asante sana.
Nimesoma wasifu wako hapa.
Ni kweli nimeusikia na nimeuona.
Kuna sehemu nimekosea.
Haujakosea.
Umesema wewe ni Matiku.
Makoyo Isangura Matiku.
Matiku kwa muda mrefu, lakini walikuwa wanakuita Makoye. Hadi ukicheza ngumi wanaandika Makoye, na mimi najua Makoye ni Wasukuma.
Ni kweli. Na hiyo ilikuja baada nilipokuwa kazini pale, Wasukuma walikuwa ni wengi sana. Kwa hiyo walikuwa wanatumia jina Makoye, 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 Makoye. Lakini hatimaye nikaja nikabadilisha, nikaenda makao makuu ya jeshi kuthibitisha jina langu halisi ni Makoyo, sio Makoye.
Makoyo. Aha. Vizuri sana Makoyo Isangura Matiku, nikupe pole kwa msiba wa brother.
Asante sana.
Mwamba kabisa wile bwana.
Ni kweli. Jembe langu mezika Kiagata nyumbani kabisa Musoma.
Kwa hivyo wamezika wapi? Nyumbani kabisa. Na familia imesharudi Dar es Salaam ama bado iko kule?
Na
Familia yake imesharudi Dar es
Familia yake imesharudi Dar es Salaam, inaishi Kigamboni.
Salaam.
Ingawa na mji mwingine hapa Tandale kwa Mtogole, lakini kule Kigamboni ndio mwanae alikojenga.
Vijibweni.
Na ndio msiba ulifanyikia kule kule kwa mwanae wa kiume.
Ndio, ndio, ndio. Sawa. Nataka nijue kitu kimoja. Ulipokuwa unacheza mpira wa miguu kule Mara, ulikuwa unacheza namba ngapi?
Nilikuwa nacheza namba 7.
Namba 7, winga teleza.
Ndio.
Hatari. Ulicheza mpaka level zi. Hebu taje timu ulizochezea.
Timu za jeshini sikuchezea, sijifikia.
Nasema timu za huko Musoma ulizochezea.
Musoma nichezea Kiagata Nyamimange.
Ya Nyamimange, Kiagata. Ambaye kwa anacheza uwanja gani?
Nyamimange. Kiagata Primary School pale pale.
Kiagata Primary School. Aha. Ulikuwa unakimbiza mawingu, unatia cross, unamimina maji.
Vibaya kuliko maelezo. Moja kwa moja.
Sawa, na kwenye riadha ulikimbia paka level ipi?
Sikufika mbali sana. Nilikuwa nakimbia mbio za 1500 na 3000. Baada ya kufika Dar es Salaam hapa sikutaka tena kuendelea na mpira au riadha.
Ulipokuwa Musoma, Nyamimange, ulikuwa kurusha ngumi kabisa?
Sikuwahi kurusha ngumi.
Kabisa.
Kabisa kabisa, sikuwahi kurusha ngumi.
Na hata ule ugomvi wa kawaida wa mtaani, manake nyinyi mna sifa yenu fulani hivi ya
Ugomvi wa mitaani ulikuwepo, lakini nilikuwa siutilii maanani.
Ulikuwa ugomvi wa aina gani? Ulikuwa unapiga watu mtaani?
Kupiga watu mpaka nichokozwe.
Si ndio? Lakini sheria iseme ukichokozwa upige, na pia ukichokozwa fuata sheria, nenda kwenye vituo vya polisi ukatoe taarifa. Wewe ulikuwa unafanyeje sasa? Ulikuwa mwenyewe una hukumu wewe mwenyewe?
Kikawaida kuchokozwa au kupigana mpaka uchokozwe.
Akoe bwana.
Mpaka uchokozwe.
Ukichokozwa unatakiwa ufanyeje sasa? Unaenda kwenye mamlaka, polisi, bwana huyu kanichokoza.
Sasa unaenda kwenye mamlaka yako yanayotakiwa kuyatekeleza, yani ya kwangu mimi mwenyewe.
Mamlaka yako wewe ambayo ni kupiga mtu.
Kupiga mtu bana.
Sawa sawa. Nataka kujua dhamira ya wazazi walipokuwa wanakuleta Dar es Salaam kwa marehemu Kaka Wile. Dhamira ilikuwa ni nini? Uje ujiendeleze kimasomo, aje akutafutie kazi, au ndio uliambiwa na wewe nenda kajifunze ngumi kwa kakako?
Hapana, hapana.
Walisemaje wazazi?
Wazazi wangu baada ya kuondoka kutoka nyumbani, nilisema nakuja kutafuta maisha.
Kutafuta maisha, ndio kutafuta kazi.
Kutafuta kazi.
Kichwani kwako ulikuwa unafikiria kutafuta maisha kwa staili ipi?
Kwa staili ya kimichezo lakini.
Aha. Ulikuwa unataka uje ucheze michezo gani?
Mchezo kwanza nilikuwa nacheza mchezo wa mpira wa mguu. Hatimaye baada kufika nafasi ya mpira wa mguu ikawa ni kubwa. Uwezo wa kutoboa pale inakuwa ni shida. Sasa nikasema ni afadhali ucheze mchezo ambao ni shortcut, ambao utakupatia maendeleo na sifa ya haraka ambayo ni ngumi. Vile vile na kuonewa mjini. Kuonewa.
Yaani ucheze ngumi ili usionewe mjini.
Sionewa.
Wagogo wananifurahisha sana.
Kwa hiyo baada ya kufika nilianza kucheza timu ya Navy lakini nikiwa raia.
Hapo hapo ukiwa raia sawa. Nani, yani ulifika uliamua wewe mwenyewe kwenda kucheza ngumi ama kaka Wile alikwambia bwana hebu twende kwenye mazoezi ya ngumi mwenyewe?
Niliamua mwenyewe peke yangu.
Kwa sababu kaka ndo alikuwa yuko kule Navy. Kwa hiyo uliambia brother twende wote na mimi mazoezi, na ama ulienda tu wewe mwenyewe kaka ajui?
Na mimi naenda kutizama. Nilikuwa naenda kumwangalia kwa anapofanya mazoezi na mimi kumwangalia na mimi nikavutiwa na ile fani ya kucheza mchezo wa ngumi ili nisinyanyasike mjini hapa.
Ulikuwa unakwenda kumwangalia. Kwani kabla hapo ulinyanyasika? Mpaka Dar es Salaam kwa kuna komando yose walikukaba ni?
Hoja.
Hebu sema ukweli bwana.
Komando Yesu hakunikaba.
Mpaka Dar es Salaam ulikuja mwaka 85 84. Hivyo ndio kipindi cha makomando yose sijui nini, wakabaji wababe wa mjini.
Na ni kweli walikuwepo isipokuwa tu niliamua kujiunga na mchezo.
Haujawahi kukabwa kidogo, kuambiwa vua vyote, vua na hiyo?
Sijawahi kukaba.
Haujawahi kuambiwa vua na hiyo, tupe na hiyo, hujawahi?
Sijawahi kukaba. Walikuwa wananiogopa.
Bwana wewe. Watoto wa mjini wala bana, watoto wa mjini wa enzi hizo.
Walikuwa wananiogopa.
Kwa hiyo ili kuepuka kuonewa
Jambo la kwanza ni kuonewa kwanza. Pili na kupata ajira kama ingeweza kupatikana.
hapo kwenye kuonewa, unajua kuonewa lazima ulionewa kwanza. Ushakuonewa? Mtu ashakuonea labda hivi.
Kwa Dar es Salaam hapa sijawahi kuonewa.
Huko nani Nyamimange?
Musoma ya Mimange nilionewaga. Nilionewaga tena
Walisemaga wanaoonewa baadaye wanakuwa kuja wabaya.
alikuwa ni mwanajeshi mmoja. Huyo alinipiga kibao nilichukia sana.
Wakati huko darasa la ngapi?
Nilikuwa nimemaliza darasa la 7.
Sasa alikuadhibu kaka yako huyo.
Yaani kweli, lakini nafsi yangu iliniuma sana.
Ndo kabowe bondia.
Ndio nikaamua kujiunga na ngumi.
Aise, wale jamaa alipigwa kibao na mjena akaona hata na mimi ngoja niende nikawe bondia ili siku nyingine nikipigwa nijibu.
Na mimi ngoja huko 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 tutaelewana huko huko.
Sawa, muda wetu si rafiki sana. Tumejua namna ambavyo uliingia katika boxing pale. Wakati unaingia kufanya mazoezi Navy, vifaa ulivipata wapi?
Vifaa vilikuwepo pale pale kwenye timu ya Navy.
Sio kama ulichukua vya brother.
Tulikuwa nakwenda naye pale na anafanyia pale mazoezi, na vifaa vilikuwepo kipindi hicho vilikuwa ni vingi.
Ndio, ndio, ndio. Sawa, na kocha wa kwanza kabisa kukufundisha ngumi yani.
Na urasimu.
Anakuambia sasa unavaa gloves sasa. Ngumi inapigwa hivi, jabu inapigwa hivi. Ni kocha wa kwanza, kocha wa
Kocha wangu wa kwanza alikuwa ni marehemu Zakaria Yomba Yomba.
Zakaria Yomba Yomba, Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani mzee Yomba Yomba.
Naye alikuwa ni mwanajeshi.
Ndio.
Baada ya hapo Luken Swai ndo akaanza kutufundisha Luken Swai.
Loken Swai, kocha Swai bwana, okay. Ndio alikuwa kocha wenu mpaka timu ya taifa.
Mpaka timu ya taifa wakishirikiana na Badru Majwala timu ya taifa, na
Ndio. Umemsahau
kuna kocha mmoja alikuwa Tanzania Fisheries kule Mwanza, nani, Robert Sululu.
Robert Sululu. Sululu.
Ndio tulikuwa nao kwenye timu ya taifa na ndio amenielekeza vizuri. Lakini
Sawa. Ubingwa wa taifa ndo tiketi ya kwenda kwenye timu ya taifa.
kweli
Nataka kujua ubingwa wa taifa ulichoka mara ya kwanza mwaka gani?
ubingwa wa taifa nilichukua mwaka 85.
Ulimpiga nani?
Nilimpiga,
Maana lazima alikuwa ni bingwa na mchezaji wa timu ya taifa.
wachezaji walikuwa ni wengi sana, lakini nao nimeshawasahau.
Ndio. Middleweight wa miaka ulikuwa unacheza middle.
Light middle.
Light middle ulikuwa.
Ndio nilianza nayo light middle kilo 71.
Light middle sio Paul Mosele. Hapana.
Paulo Mwasele, huyo Paulo Mwasele alikuja juzi juzi kampiga ngumi mpaka kaanguka chini.
Hicho kampiga mpaka wangu kashini. Se.
Alikuwa Ahmed Tesha.
Middle.
Ahmed Tesha.
Ahmed Tesha ndio. Tesha ndio Ahmed Tesha. Sasa yule alikuwa anafanya kazi airport. Ukimuona sasa hivi utamjua mnene naye na kitambi. Alikuwa Ahmed Tesha. Ahmed Tesha alikuwa anacheza welterweight, hapana.
Sasa baada alipanda uzito.
Alipanda. By then kwa sababu welterweight kwa miaka ya 70 mpaka 80 mwanzoni. Okay, Tesha alikuja kwa bondia mzuri sana of course.
Alikuwa anacheza ngumi.
Alikuwa anacheza ngumi za kistar. Tesha, marehemu Abdalla Mgeni.
Alafu na nani? Hao wote ndio walikuwa wanacheza. Hatimaye ndio nikaja kachukua ubingwa kwa Tesha huyo.
Hiyo na Tesha ilikuwa mashindano yalifanyika wapi?
Yalifanyikia DDC Kariakoo.
DDC Kariakoo.
DDC Kariakoo pale. Ndio nikachukua mwaka 85, 86 ndio nilikuwa nacheza pale.
Sawa sawa, mwaka 85. Kwa hiyo baada ya kuchukua tu ubingwa automatically ukaingia na national team.
Nikaitwa national team. Alafu kwanza niliitwa wachezaji wa kuteuliwa kwanza kabla sijachukua ubingwa. Hatimaye ndio kaja kachukua ubingwa wa light middleweight. Baada ya kuendelea ndio nikajikuta kulingana na umri unavyozidi kwenda na uzito ukapanda, nikaenda kucheza middleweight.
Sawa, tuje hapa kwenye fight ambayo ilikuinua na Ahmed Tesha. Mlimaliza ama ilikuwa ni knockout?
Nilimpiga kwa knockout.
Knockout, raundi ya ngapi?
Ilikuwa nacheza round tatu tatu siku hii kipindi hicho.
Ndio, ulimpiga raundi ya ngapi sasa? Ya kwanza, ya pili.
Raundi ya pili, raundi ya pili
Sawa. Mashindano yako ya kwanza kushiriki kimataifa ilikuwa
ya kimataifa. Mashindano ya kwanza ya kwangu kushiriki mashindano ya kimataifa ilikuwa mwaka 85, nilikwenda Zimbabwe.
Zimbabwe.
Kwa bahati mbaya sikufika mbali, nilikutana na marehemu jamaa mmoja Mzambia anaitwa Chris Kapop.
Kiskapo. Akakuadabisha.
Pale kwa kweli sikuvuka hata sikufurukuta kwa kweli, lakini kulingana kwa sababu nilikuwa sijacheza mashindano ambayo ya kimataifa, kwa hiyo nayo ilikuwa inapelekea kutokufanya vizuri.
Hiyo nimeipenda, sikufurukuta. Sawa, nimekualika hapa maalum kuzungumzia namna ambavyo ulichukua medali ya dhahabu kwenye All African Games ya Cairo mwaka 1991. Nataka utuambie sasa Makoe, Yale mashindano ya mwaka 91 ulikwenda ukitoka kushiriki mashindano ya mwaka 80 na ngapi yale ya Nairobi Kenya, 87 Kenya, ambako Mwangata Benjamin alichukua medali ya fedha.
Ya mwaka 87. Alipata medali ya fedha.
Ehe. Haukuwa na performance nzuri kwenye mashindano ya Nairobi Kenya.
Kipindi hicho sikuwa na performance nzuri. Na
Unakumbuka commentator wa Kenya alivyosema, una nguvu lakini alikuita novice.
ni kweli, ni kweli. Kwa sababu gani? Unajua tatizo kubwa la makocha wetu hawaongei ukweli wa jinsi alivyofundisha mchezaji. Lakini baada ya kuja kupata kocha wa kigeni
Ukabadilika na ndo hapo sasa tunapotaka kuzungumza kwamba ulikuwa una nguvu, unarusha ngumi lakini kama street fighter, ila ulibadilika mno mwaka 91 kule Cairo.
nikabadilika.
Nataka kujua ni nini kilikubadilisha ukapigana ngumi nzuri namna ile.
Mimi kilichonibadilisha ni baada ya kupata kocha mzuri ambaye kutoka Cuba,
Generoso Karikasese.
Generoso Karikasesi. Na hiyo tulikwenda kwenye mashindano ya FESCABA kwanza Namibia. Mashindano ya FESCABA.
Fescabe.
Nakumbuka kule ndio nikaenda nikachukua medali ya dhahabu pamoja na Rashid Matumla. Sasa kocha yule akaendelea kutubadilisha, Generoso Karikasesi,
Cuban style.
Cuba style. Tukatoka hapo ndio tukaenda kwa mashindano ya 5 All African Games ambayo ilifanyika Misri, Cairo. Kwa bahati nzuri nilikutana na Mganda. Yule bahati naye nilimpiga first round knockout. Baadaye nikaja kucheza na Mkenya na nikampiga second round kwa knockout. Hatimaye ndio nikaja kukutana na mchezaji wa Botswana, wa Namibia.
Na kwenye finali,
No, semi final.
semifinal, Namibia, sawa sawa.
Huyo Mnamibia huyo, sasa huyo wasema huyo Mnamibia huyo ndo kamalizana kwa point. Sasa baadaye nikaja kucheza na Hamed Dine wa Algeria. Unaona, naye kamaliza kwa point, nikachukua na ushindi.
Lakini alikaa.
Kukaa. Alikuwa mchezaji mzuri yule. Mazoezi yake alikuwa anafanyia Ufaransa hivi. Na akatoka Ufaransa kwa ndege ndio akakuja kuingia ulingoni.
Pambano lilikuwa la aina gani? Ulikuwa una feel vipi panchi zake?
Panchi zake hazikuwa nzito zaidi kama za mtu wa Botswana, nani wa Botswana.
Wa Botswana.
Wa Botswana alikuwa na nguvu zaidi ambazo zilipelekea mpaka mimi kuja kushinda. Nilifanya kazi kubwa sana. Lakini kwa Mwalgeria nilicheza naye vizuri na ni mchezaji mzuri, hatimaye tukachukua ushindi.
Ni tournament to remember katika historia ya boxing Tanzania, All African Games ya 1991 Cairo. Four medals, tatu silver ambayo alichukua Haji, alichukua Marwa na Mwasere, na wewe ukachukua gold.
Paul Mwasere na Joseph Marwa. Gold medal.
Haijawahi kutokea, haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea.
1973 tulikuwa tuna medali moja ya fedha ambayo ilikuwa ni ya Habib. 78 tukawa na medali, tulikuwa na medali tatu, medali mbili. Tulikuwa na medali ya fedha ya Mlundwa na medali ya shaba ya Lucas Msomba 78 hiyo.
Lucas Msomba.
Sawa eh? Tukatoka hapa tunajiburuta moja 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 mpaka mwaka 87 tukawa na medali ya fedha moja. Tukatoka kapa mwaka 80, mwaka 91 ndo hizo medali nne. Mwaka 95 medali moja na ya mwisho ya dhahabu alichukua Haji.
Akawa imechukua Haji.
Tournament to remember African Games ya Cairo. Hebu niambie kocha Generoso Kalikasese, na maskini baada ya hapo mkamfukuza, mkaanza makocha wenu mara leo Swai, mara leo nani, na medali zikapotea. Na hebu niambie nini siri ya mafanikio yenu kule Cairo?
Siri ya mafanikio ya Cairo ni baada ya kupata kocha ambaye ni mzuri wa Cuba, kwa sababu anakueleza kiukweli yani ukweli wa hali ya michezo. Na anakubadilisha, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Lakini wachezaji wetu au makocha wetu wa Tanzania hawaelekezi hivyo.
Makocha wa Tanzania ni wewe pia ni kocha wa Kitanzania.
Ndio.
Kwa hiyo unapodisi wa Tanzania naona jibizi pia.
Ni kweli, ni kweli. Na sisi makocha tunajuana uwezo.
Lakini huyo Loken Swai ndo alikufundisha kupiga hapa kati.
Ni kweli, lakini yeye mwenyewe anajua. Na hata mpaka kuja kuingia kwenye mambo ya ukocha tulikuwa tunaogopana.
Sawa, kwanza nataka nijue mmeshamaliza sasa, ndo umekuwa unajua yani unaisikia bingwa wa Afrika middleweight, bondia bora wa Afrika, sawa, kwenye ukumbi unavaa medali ya dhahabu peke yako Mtanzania, ulijisikiaje? Kijana ambaye ulikuwa hata hujui utakuwa nani, mara ukimbie riadha, mara sijui ucheze mpira, kijana ambaye ulikuja mjini just kutafuta maisha tu, unakuja kuwa shujaa wa taifa.
Kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli
Ule usiku ulijisikiaje?
nijisikie vizuri sana na furaha ya amani. Kwa sababu gani? Mimi katika mashindano ya All African Games tokea chipati huru, mimi ndio mchezaji wa kwanza kuleta medali ya dhahabu kwa mashindano ya All African Games.
Ni sahihi eh?
Baadaye ndo akaja akachukua nani ya Commonwealth Games, akaja akachukua nani na mtoto wa Yombamba nani marehemu, na unamkumbuka mtoto wa Yombamba marehemu?
Haji eh? Mtoto nani yule kwa ni Commonwealth Michael Commonwealth.
Ilikuwa ni Commonwealth Games. Ndo aka
Ni Commonwealth ilikuja hiyo gold, na kwenye Olympic matokeo yetu mazuri yalikuwa ni second round. Second round. Hakuna ambaye aliwahi kwenda round ya tatu kwetu.
amna.
Mashindano ya dunia ya majeshi ndo tuna medali hiyo najua.
Zipata
So talking about gold medals ya kwanza ya All African Games, kweli ni wewe ndo uliileta. Other medals come from Marehemu Teta Simba alileta medali ya fedha ya Scotland ile Commonwealth.
ya Scotland Commonwealth Games.
Sawa akaleta
Na Willy Isangura naye akaja akapata bronze
bronze ambayo ilikuwa ni ya mwaka ya Australia.
Australia, ilikuwa Australia. Yeah.
Bronze nyingine ndio ikawa imeletwa na mtoto wa marehemu Yomba Yomba Michael mwaka 98, ilikuwa ni Kuala Lumpur Malaysia, sio?
Ni kweli.
Sawa, mimi leo nipo na All African Games kwa sababu ni Machi tu tunakwenda kwenye All African Games.
Ni kweli.
As you can see, vijana wapo kule kambini kibao wanajiandaa, alikwambia
Niambia
sawa, ushaenda kuwatembelea, lakini wewe mzee wewe umeenda kumtembelea hata Lucas Msomba yuko anaumwa amekatwa na mguu.
bado sijawatembelea. Ni kweli mimi nilikutana naye wapi?
Ni kweli nini? Wewe unapiga maji tu kutwa nzima, shinda kusogea hata kwa baskeli unaenda pale.
Ni kweli, sio kibaya.
Acha mambo yako haya.
Usijali sana. Tutakwenda kumtizama.
Haya, sawa. Sawa. Okay. Mlivyorudi hujaniambia ule usiku ulijisikiaje yani? Uje furaha.
Kwa kweli baada ya kuchukua medali ya dhahabu ya All African Games, alituahidi Afande Semfukwe kwamba mchezaji atakayeleta,
Unapomtaja Afande Semfukwe unamtaja kama tu mtaje alikuwa ni nani wakati.
alikuwa Mwambata Misri Cairo. Alikuwa ni Mwambata. Ndo alitupatia hamasa kwamba mchezaji atakayeleta medali ya dhahabu nampa dola 500.
Dola 500. Kwa hiyo ulipewa dola 500.
Na kweli nilipopata medali ya dhahabu nilimfuata usiku huo. Afande, nimekuja, mpe dola 500 yangu.
Nifuata dola 500 yangu.
Akaniambia tuonane asubuhi.
Na kweli alikupa.
Asubuhi kwenda asema tuonane jioni. Hakunipa, ila alitupatia hamasa. Afande Sarakikya alikuwa ni ubalozi Ethiopia. Tumefika pale Wabishebere akatupokea vizuri, ndio akanipatia dola 200.
Kwa hiyo 500 ulipigwa kanyaboya.
Lakini alitupatia hamasa.
Hamasa. Kwa wabongo bila kuahidiwa hela hamwezi kwenda. Sawa, na hapa nyumbani mapokezi yenu, medali 4 ni kitu kikubwa. Kipindi hicho serikali ipo karibu sana na michezo kama ilivyo sasa hivi. Mlipewa zawadi gani labda?
Hapa kipindi kile nani huyu marehemu wa juzi alifariki,
Mwalimu wa juzi
huyu nani alikuwa waziri mkuu wa Lowassa, akiwa katika ofisi ya waziri mkuu pale Ikulu.
Lowassa. Alikuwa ofisi ya waziri mkuu, sio waziri mkuu.
Alikuwa ofisi ya waziri mkuu. Sasa pale wakawa wametafuta watu wa kuweza kufanya nini, kutoa support. Kuna watu wengi walijitolea kwa kutoa zawadi, na zile ndio zilipelekea watu tukafanya vizuri zaidi, kwa sababu ilikuwa ni hela za kawaida.
Mlipewa zawadi gani? Eti hela za kawaida. Sawa. Jeshini na kwenyewe walikuongezea chochote begani hapo?
Jeshini Ni zaidi ya kazi tu, lakini kulikuwa hamna kunichafua.
Hapa kuchafua kidogo. Sawa sawa. Maana, sawa. Na kwa ujumla unaweza ukaielezeaje boxing katika maisha yako ukikumbuka namna ambavyo ulikuwa unatoka Mara, ulivyopanda basi ile mpaka Mwanza, ukapanda treni unapita mpaka Dar es Salaam, night mbili njiani zile, unakuja Dar es Salaam kutafuta maisha. Maisha ulioishi kwenye treni unayajua wewe mwenyewe kama ulikuwa una hela hata ya kula.
Ni kweli miguu inavimba, miguu inavimba.
End of the day unakuja kuwa afisa wa jeshi au ni mstaafu, una mji wako Kibamba, una familia yako. Ukivuta picha wakati huko Nyamimange kule, how do you feel? Unajisikiaje?
Mimi kwanza najisikia amani nilionayo, afya yangu ni njema, sina tatizo lolote lile, isipokuwa tu ni kuweka hamasa kwa wanamichezo wengine kwamba wajitahidi, wasiwe wamefikia kiwango hiki basi wakaridhika nacho. Wajitahidi wavuke zaidi na waende zaidi na kuitangaza nchi yetu vizuri.
Sawa bwana, muda umeyoma na umetuangusha, ukuja na picha, kwa hivyo tunawanyima watu haki hata ya kukuona wakati tunapigana. Sina jinsi, we mwenyewe umetuangusha, tulikwambia.
Sijawaangusha.
Sawa. Kasomfi wa South Africa anasema pole kubwa kwako Makoyo kwa kufiwa na kaka yetu Willy Isangura. Pengo lake si kwa familia bali kwa taifa, na wakumbuka sana. Mlitupatia burudani nzuri pale Mbeya Sokoine, mkitazama mashindano ya taifa na akina Lady Mwakosia Machota na Joseph Mara. Mlinyanyua ari na motisha ya ngumi. Huyu ni Fortunatus Kasomfi. Kamanda warekebishe scroll inasema Makoyo badala ya Makoye PJ. Tunakushukuru sana Paul James Swea, lakini huyu bwana anaitwa Makoyo sio Makoye. Huyu ni Makoyo kamanda, huyu ni wa Nyamimange. Makoye ni Wasukuma. Paul James Swea huyu jirani kabisa, unamjua eh?
Ni kweli. Nafahamu.
Mtoto wa Capri Point huyu. Mwanzo ulikaa kidogo eh?
Mwanza nimekaa.
Doris Mariaga, kaka bali ya huko kaka, niko Afrika Kusini na Twiga, sawa. Aziz Salim wa Bahresa Group. Na hapa meseji nyingine Aden Muhamed anasema kaka Kwema, bado natafakari sana kauli ya Dua Saidi eti Pacome afui dafu kwa chama. Haya mambo bado nikumbushe baadaye. Sawa. Kuna watu wa Italy wanatufuatilia hapa, nitumie. Sawa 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 sawa. Makoyo, nataka ni kuuliza kitu kimoja. Bin Zuberi Makoe namkumbuka vizuri. Muulize nani alimstaafisha ngumi, anamkumbuka? Ali Masanguka Baimnyika Dodoma. Bwana, nani alikustaafisha ngumi? Hii naye yenyewe nzuri. Unajua mwisho wa siku kila bondia mzuri ana mwisho wake, hata Mike Tyson ana mwisho wake. Na uliposema umempiga Ahmed Tesha, of course Ahmed alikuwa ameshakuwa mtu mzima.
Ni kweli.
Amekuwa mtu mzima. Na wewe katika utu mzima lazima kuna mtu alikukalisha tu.
Ni kweli kwa sababu atakubali kushindwa sio mshindani.
Nani huyo?
Atakubali kushindwa sio mshindani.
Alikuwa nani?
Mimi bwana nakumbuka kwa mfano nilicheza na Marekani moja Urusi.
Nataka wa hapa nyumbani alikukustaafisha ngumi.
Wa hapa kunistafisha ngumi hakuna, nimeacha tu.
Hapo hujapigwa na mtu wote wa Tanzania?
Kupigwa nimeshindwa.
Na nani alikupiga hapa nyumbani ni nani?
Ilikuwa ni bahati mbaya tu, ilitokea kama surprising attack fulani hivi.
Ndio bahati mbaya. Alikupiga nani? Taje basi tufunge kipindi, muda umeisha.
Nimeshamsahau bwana, umeshaenda.
Umemsahau vipi? Ngoja kwanza nikumbuke. Mara mmecheza naye. Au ni ule wa Mwanza yule? Mashaka Malulu. Sikuwa anacheza way heavy. Mashaka Malulu ndo alikupiga.
Mashaka Malulu. Mashaka Ndo alinipiga. Baadaye ndo akaacha jeshi, maskini wa Mungu.
Sawa sawa, sio mbaya. Nafikiri kwa sababu kipindi kuna unacheza heavyweight, Mashaka ndo alikuja akakuondoa. Sawa sawa. Sawa, mtazamaji, nilikuwa na mshindi wa medali ya dhahabu ya All African Games mwaka 91, mbabe kabisa Makoe Isangura, katika awamu ya kwanza ya Sports AM. Namtoa, nikimtoa nitakuja na jirani yake hapa mwingine kutoka huko huko mkoa ule ule, lakini katika mada nyingine tu ni kuhusu michezo. Baki hapo usiondoke. Show ni Sports AM, mimi naitwa Mahmoud bin Zuberi.